Penda ni wewe, pia wasikusumbue kukunife kwa mchele
Haya bwana, basi 33 hii hapa mashine safi kabisa.
abenwe
Aya, wanaita Nipende Tena na Mr Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele.
aine obozogo bwageni akwendo basi stendi ni
Bwana, kumbuka namba zangu ni zile zile unipata kupitia WhatsApp kwa jumlisha 1815 5889811.
najila ndowe.
Unipata kama Mr Burudani ni The Jolly Voice. Tukizidi kabisa kusonga mbele katika mashine safi kabisa, kitu bomba. Wanaita Nipende Tena. Bwana, 33 hii hapa tukaianza mashine safi kabisa. Love Me Again na The Jolly Voice. Aya, bwana, episodi ya 33 tuanzie hapa. Basi binti, kuna sijui nitaje, kuna nani foronya za mito ambazo binti alishona, afu mwisho wa siku aliziacha hapa na kuna barua aliiacha.
飞行，
Baada ya pale binti alishika mkoba wake au tuseme begi lake,
心能送给你。
alikuja chumbani alipolala Shinli.
如果我们
Kumbuka huyu ni mume wake kabisa, mume wa ndoa.
给全家人带来痛苦。
Ambia kama ndoa yangu mimi na wewe inaleta huzuni kwa familia nzima, ambia mimi nipo radhi kuwaacha, nipo radhi kuondoka ili ubaki na binti yule ule umpendaye.
让爸妈不会再因为我们的事而烦。
Ambia ni kwamba natumai tu baada ya mimi kuondoka wote mtabaki na furaha au wote mtakuwa na furaha.
这次我听见心跳的声音，对，我选择
Binti alipanga kuondoka nyumbani kwao akifikiria kwamba yeye akiondoka watakuwa na furaha, maana kwa inavyoonekana
你不知道，
ndoa yao wawili hawa ndio kitu kinacholeta huzuni hapa nyumbani.
最不想说出的秘
Binti alikuja kuwahaga wazazi wake, wamelala ni usiku. Aise,
爸妈，
ambia baba, mama,
我不知道自己离开这个家以后，
ambia sijui kama nikiondoka maisha yangu huko nje yatakuwa ni maisha gani, na sijui nitaishije huko nje, maana nitoka nilivyokuwa na miaka 6 nimelelewa hapa.
进入李家的记一直
Nilikuja hapa nikiwa kama ni mke na pia kama mtoto wenu.
你们给我的
Ambia mwisho wa siku leo napanga kuondoka, lakini sijui maisha yangu huko nje yanakwenda kuwaje.
缘故，我会有今
Maana toka nilivyokuwa miaka 6 nimelelewa hapa, naweza nikasema kwamba maisha yangu yote nimekulia hapa.
这个的波，
Sijui maisha ya nje huko mtu unaishije.
我
Binti amekuwa akiishi vitu vyote ni wazazi wake wanamtendea.
可以解决了
Kama ni pesa, wanatumia pesa za familia. Binti hajawahi kufanya kitu chochote kile cha kujitegemea peke yake.
的人，希望我走了以后，
Binti anambia kama mimi ndo ambaye analeta huzuni katika nyumba hii, basi mimi nitaondoka na kuwaacha. Natumai tu ya kwamba mtamruhusu Shinli afunge ndoa na binti Yuli ambaye ndo anampenda,
家让小龙有一个完整的家，
ili Xiaolong mwisho wa siku awe na familia ambayo ni familia yenye furaha na familia ambayo itampa furaha siku zote, sio mimi mtu ambaye sio mama yake mzazi.
一样出笑也就值得。
Binti aliondoka, maskini ya Mungu. Aise. Sasa huku upande wa pili mzee yuko huku anaambua ndoa tayari inakwenda kufungwa.
来，转过来，转过来。哎呀，哎呀，做的刚刚好啊！
Ambia hii ina fit vizuri.
啊，哎，这个，哎呀，行行行，好好好，
Unaambia jamaa ana furaha kweli kweli. Sasa nyumbani pia huku mama alikuwa akimpima binti yake nguo hizi au mavazi ya harusi.
真漂亮。
哎，妈，
Mama, ambia vipi, imekaje?
怎么样？
我看看，哎，要再往这边一点。
啊？哎，这边是吧？
哎，好，
啊，
Sasa binti inaonekana kabisa kwamba hana furaha.
Yaani unaona kabisa.
我们情愿
Anaambia Shinli, upendo wetu unakwenda kuishia hapa. Yaani mimi na wewe
平安、快乐、
hatutahusika au kwa kitu chochote kile.
善良的女人。
Ambia natumai tu ya kwamba utamjali Xiaolong na kila kitu kitakuwa sawa.
大，我的小龙。
Da. Sasa huku upande wa pili ndo sasa hivi dogo anakurupuka. Dogo alivyoamka kama akaona kitu hivi, akamwamsha baba. Baba,
怎么了？
vipi?
这是不是？
Ambia hii si koti la anti hili. Acha.
在这假惺惺。
Bado na pretend kuwa na roho nzuri, si ndio? Ikabidi amfuate binti Kiafen. Jamaa alikuja huku, alikuta binti hayupo. Sasa kama unakumbuka, binti ameondoka tu jana usiku. Binti kaondoka usiku wa jana akidai ya kwamba ndoa hii ndiyo sababu inayosababisha nyumba hii kutokuwa na furaha. Basi binti aliacha zawadi yake. Hii ilikuwa ni zawadi ambayo kamwachia Shinli kama atafunga ndoa na binti Yuli, basi tumieni foronyo hizi kuweka katika mito yenu.
你和玉莲，世灵啊，好，
Shinli, ambia taarifa mbaya.
怎么了？
Vipi?
你看，巧芳她走了。
Ambia Kianfeng kaondoka eti.
这巧芳也真是的。
Ambia Kianfeng anawezaje kuwa mpumbavu kiasi hichi? Sasa anaondoka anaenda wapi? Baba, mama, ambia msijali.
别急，我这就去把他找。
Nitaenda haraka kumtafuta. Sasa ikabidi dogo atoke, lakini anatoka Xiaolong huyu hapa. Ambia baba, kuna kitu gani?
哎呀，
Aya, nenda kamtafuti Kiafen eti. Jamaa kapiga mahesabu.
小龙，
Ambia Xiaolong, empigie magoti babu. Piga magoti kwa babu, haraka. Ndogo alipiga magoti. Jamaa pia akafuatia. Mzee anashangaa nini kinaendelea.
你这是干什么？
Ambia unafanyaje baba? Mama.
我求你们了，父子吧。
Ambia na waombeni eti. Ambia mimi na mwanangu, hii ni ndoto yetu ya pekee.
妈，我求你了。
Mama. Ambia na kuomba eti.
志远，
Ambia Jiyun. Jamaa alimuomba baba yake. Jamaa anamtaka Yuli, binti Yuli. Asa bila kujua kwamba binti ndo anafunga ndoa leo.
恭喜恭喜啊！
Ambia hongereni bwana. Bwana alipigwa mabaruti. Aya. Sasa bibi harusi alifuatwa nyumbani moja kwa moja kwa ajili ya kuchukuliwa.
恭喜恭喜啊！
Sasa jamaa anakuja na dogo huko. Walimuomba baba yao na mwisho wa siku sijui nini kiliendelea, lakini inaonekana kuwa na furaha.
爸爸妈妈会
Ambia baba, una uhakika kwamba tunaenda kwa mama?
当然，我们我
Anaambia ndio, lakini kabla hapo itabidi tuongee na bibi ili bibi aturuhusu, na labda pengine naweza nikafunga ndoa na mama kama bibi ataruhusu.
可以娶妈妈，和就。
太好了，妈妈啦！
Ambia basi ni vizuri. Ambia mwisho wa siku utafunga? Anaambia ndio.
走。
Basi wakaondoka kwa furaha. Inaonekana mzee kawaruhusu, sijui.
啊，
人儿。
Ambia baba, nataka kununua mdoli eti.
好，
Ah, si sawa, moja tu.
点时间，快快！
Sasa dogo aliutaka mdoli. Ikabidi wafuate midoli iko hapa.
啊，
Midoli ya kuchongwa.
这个好吗？啊，要不要？
Sasa wakati ule ule jamaa naye ndo anapita hapa.
爸爸，我要这个。
Ambia baba anataka ili.
你要这个啊？好，老板给。
哎呀，好嘞。
Sasa yule naye ndo anaelekea alipokuwa Yuli. Sasa kumbuka anafunga ndoa, lakini jamaa hajui chochote kile kuhusu ndoa hii.
真的好像是去林记米铺大的镇长啊。
Ambia hawa inaonekana wanaelekea katika Linji eti. Ambia bosi, vipi Li Minghui anafunga ndoa leo?
米铺的。
不是，嫁女儿。
Anaambia hapana. Anaambia ni Yue anamuoa binti katika familia ya Li. Yaani wanamuozesha binti yao katika familia ya Yu, yani Yu family. Da.
起来，
Ambia amka mwanangu.
不哭，做一个最漂亮。
Ambia usilie. Ambia ukilia kama hivi ni ishara mbaya eti. Mama. Auntie Zhu pia alikuwa hapa.
妈祝福你一生幸福。
Ambia mwanangu, natumai tu ya kwamba utakuwa na furaha kuanzia sasa. Mama. Ambia usilie, usilie basi. Mama. I say. Da.
新娘子来了。
Ambia bibi harusi anakuja. Sasa ulikuwa ni muda binti anatoka. Da. I say. Jamaa anashuhudia hivi hivi manzi yake anafunga ndoa eti. Kaka huyu hapa Minhui. Naambiwa mastermind ndo huyu. Anaye yupo hapa kupanga kila kitu. Jamaa anamuozesha dada yake kisa tu ya fedha. Dada hana furaha na ndoa hii, lakini ndo hivyo, atafanyaje? Yuwei kafanya kila kitu kuisaidia familia yake. Kitu pekee ambacho binti anaweza kufanya ni kufunga ndoa na jamaa huyu kama kumlipa kwa kile alichokifanya. Basi binti aliondoka na kwenda sehemu ambayo huku ataishi milele kwa wake zake, kwa wakwe zake. Lakini unaweza ukaona kabisa kwamba binti hana furaha. Jamaa alimuita Yuli. Aise, sauti ile binti alisikia. Kageuka na kumcheki jamaako. Jamaa alikuwa akidondosha chozi, maskini ya Mungu. Lakini binti atafanyaje? Ndio hivyo, ni bibi harusi wa mtu mwingine.
哎，谢谢谢谢啊！
恭喜恭喜啊！
哎，谢谢谢谢谢谢。
恭喜！
哎哎哎，新娘子来了！
Ambia amekuja.
哎，快点快点，新娘子来了，老爷！
落轿落轿！
Aya. Ayona basi walifika nyumbani.
一拜天地，拜
Basi unaambiwa kama kawaida miungu na nchi.
跪。
Ambia magoti kwa wazazi na kuwashukuru wazazi. Ambua mzee pamoja na mama wana furaha kweli kweli. Mwanao leo anakwenda kufunga ndoa. Mama unaambiwa na furaha isiyokuwa na kifani, maana amesubiri kwa miaka 10.
送入洞房。
Anaambia sampeleki bibi harusi chumbani.
啊！恭喜恭喜啊！
Aya.
玉莲，
Binti anakumbuka maskini ya Mungu. Da.
我不能再想世林
Ambia sasa hivi siwezi kufikiria kuhusu Shinli.
过去，因为对我，
Ambia hapana. Ambia Yue kanitendea wema wingi sana, kanifanyia mazuri mengi sana.
我要
Inabidi niwe mke mzuri kwake.
珍惜。
Ambia inabidi niwe mke mzuri kwa Yue. Binti inabidi aupige moyo konde.
Awe mke mzuri kwa mume wake huyu. Jamaa alizama ndani, binti ikabidi afute chozi. Sasa jamaa akamsogelea binti. Kama kawaida, mila na desturi, itabidi jamaa afunue kilemba hicho au kitambaa hicho. Jamaa ana furaha kweli kweli. Licha kwamba jamaa anajua kabisa kwamba binti pengine hampendi, lakini yani anafunga ndoa na binti huku akijua kabisa ya kwamba hapendwi. Ambia ni sawa. Binti unaambiwa hata kushikwa peke yake. Binti anaona kwamba Oya, oya, njoo, njoo. Kuna fujo nimesikia huko chumbani eti.
这心急。
Ambia wewe waache eti, hata hivyo pia ni usiku wa ndoa eti.
现在是那个年。
Ambia kipindi chetu. Ambia nilikuwa na aibu kipindi hicho eti. Aya. Kuna nini, kuna kitu gani cha kuwa na aibu hapo? Vipi na sisi kwa nini tusifanye kwetu? Ambia ni sisi wazee eti. Ambia hamna. Kuna kitu gani cha kuzeeka hapa? Kabidi amchukue mkewe bwana. Haya. Mzee wa moto huyo. Bwana basi hiyo ilikuwa ni episodi ya 33. Tukutane moja kwa moja katika episodi ya 34. Na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana itakwenda kuwaje? Binti ndo kafunga ndoa na jamaako Yuwei. Ambao ndo siku ya kwanza binti hataki hata kuguswa na mumewe. Sijui ndoa kama itadumu hii. Aya, bwana ngoja tujionee ya kwetu. Umekubali kufunga ndoa lakini bado hujampenda mtu. Unafunga ndoa na mtu tu, yani kwa ajili ya kuwaridhisha wazazi wako, kwa ajili ya kuwaridhisha ndugu zako. Yani una riski furaha yako ya milele kwa ajili ya kuridhisha mtu wa karibu yako kweli. Aya bwana, ngoja tujionee bwana. 33 inaishia hapa tena moja kwa moja katika episode 34. Na mimi sina budi ya kusema bye bye, tukutane huko.